Nahitaji baraka kutoka kwako. Wajua siku zote wewe ni taa imulikao mafanikio yangu.
Usijali mume wangu. Kwa kuwa unaniamini, basi mimi pia nakuamini. Nakutakia kazi njema.
Mashallah. Nakupendea hapo tu mke wangu. Ah, ngoja mimi niwahi ili nisiwacheleweshe wenzangu.
Haya sawa, ila naomba utumie busara kuendako, kwa maana wewe ni kiongozi.
Usijali.
Bye.
Bye. Bye.
Hii hali mpaka lini? Kila kazi ina miko yake. Akija tutamwambia ukweli.
Zirai, wajua hilo ni gubu. Alafu pia atambua kuwa Guga ndiye nahodha wetu. Alafu pia ndio mwenye bahari yake.
Ah, jamani, samanini, najua nimewachelewesha, ila nilikuwa nachukua baraka kutoka kwake kwa sababu yeye ndio kipato changu. Yaani nikizingua tu ujue tumelambwa.
Nilijua tu utakuja na utetezi. Afu Guga, unatuchukuliaje? Hata sisi hizo baraka tunazo, tumeziacha nyumbani.
Samahani. Najua hilo ni zoari. Alafu pia muone kama tujipotezea riziki si wenyewe. Hatuna muda wa kupoteza, twendeni.
Ah, sawa, nimeelewa. Tumuombeni Mungu twende salama na turudi salama ili tuweze kuiona kesho yetu. Au mnasemaje? Twendeni.
Sawa.
Jana nililala nikakuota nikakuwaza. Mpenzi wangu wa moyoni, nakupenda kama upepo wa pwani. Mpenzi wangu wa rohoni, nakupenda kama upepo wa pwani. Ulikuwa mbali siku zote, leo uko wangu kifuani. Odi. Karibu.
Habari za hapa?
Nzuri tu dadangu.
Samahani. Guga nimemkuta?
Guga mume wangu mimi na ndiye mwenye mamlaka na mimi.
Huyo unaosema mume wako, hata mimi pia ni mume wangu. Nimemkosa huko, akaniambia nije hapa. Je, amekwambia kama mimi ni mke wake?
Sijui, na halinihusu hilo. Cha msingi na cha kuzingatia ni kufanya na kuhusu.
Hili nalo linanihusu kwa sababu kujulikana ni bora sana. Unaelewa hilo? Alafu yule ni mume wangu. Tuliyapanga kukutana kule, hajafika. Kwa hiyo ameniambia nisipomuona tu nije hapa. Sasa jiulize, nina umuhimu gani kwake mpaka akanielekeza hapa nyumbani? Na ukizingatia wewe upo.
Wewe kweli mdada bure. Angekuwa anakupenda sana, angekuleta moja kwa moja mwenyewe kwa kushika mkono na kuleta hapa ndani, kukutambulisha kuwa wewe ndo mke mwenzangu. Upo? Na pia angekuwa anakupenda, angekuweka ndani. Angekuwa kama mimi nilivyoolewa. Sijui unanielewa? Kwa hiyo huna umuhimu kwake. Ndio maana akakwambia mkutane vichochoroni. So, naomba uondoke.
Mbona una panic mapema hivyo wakati mchezo bado ndo unaanza? Alokuambia mimi wa vichochoroni na? Mpaka nikaamua kuja hapa. Bado unajua tu wa kichochoroni? Jiulize una mapungufu gani mpaka nikatafutwa mimi. Upo shoga? Kwa hiyo usiropoke sana. Ongea ukiangalia.
Hivi wewe umetumwa au? Nakuuliza umetumwa? Utoke huko jana na ume watu mpaka uje hapa nyumbani kwangu?
Ndio.
Angekuwa anakupenda sana, angekuweka kwake. Sawa? Ila ameshindwa kuweka kwake kwa sababu hana mapenzi na wewe, ndio maana ameniweka mimi, sawa? Kwa hiyo naomba uondoke, usinivuruge. Hunijui sikujui. Sawa eh?
Kumbe hunijui sikujui, hivyo ndio wanavyokarimu wageni? Ndio maana ameniambia mke wangu ana mdomo mwingi sana, hajielewi. Ndio maana akanifuata mimi. Hapo sasa ndio ninaamini wewe hujielewi, ndio maana akanifuata. Kwa hiyo
Paka mweusi wewe, naomba uondoke. Usinivuruge, sawa?
unachokoza moto usioujua.
Fyeko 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 fyeko.
Guga, unanifanya mimi mtoto kiasi gani? Au kosa langu nilipi kwako mpaka ukaamua kunilipia hiki?
Ah, unamaanisha nini Zuena mke wangu? Kwani kuna kitu gani kimetokea? Zuena, Zuena, Zuena.
Niache.
Zuena, Zuena nini Zuena jamani? Zuena. Nimechoka jamani, natoka mbali. Zuena nini Zuena? Ah.
Kucha tena. Nilijua tu ni wewe. Wewe na ndoa wapi na wapi? Wachezea ndoa wewe.
Ila Rozi, njia ambayo nimechagua kwangu haikuwa sahihi. Nahisi nimejiingiza mimi mwenyewe kwenye moto. Yaani bora ningeheshimu mchunga wangu.
Sasa unadhani hiyo ndo nafuu kwako? Hivi ushawahi kujiuliza? Mimi siwezi kutoa hata punje msaada kwako. Kwa heri.
Nilijua tu utakuwa huko kwa sababu wewe ni mtu wa bahari.
Nilikwambia uniambie jina lako lakini ukakataa. Sasa ni kwa nini umeamua kuingilia maisha yangu?
Tulipanga hii iwe ni siri na tukaipa jina iwe ni siri ya mvuvi. Sasa kwa nini unataka kila mtu ajue?
Hapana. Kumbuka yule ni mke wangu wa ndoa. Wewe ufikiri mimi ningesemaje? Na una maana gani katika hili?
Usijiulize kwa nini niko karibu na wewe, ila jiulize mimi ni nani, na usiumize sana akili yako kwa kuwa mimi ni
Mke wangu. Mashallah. Ama kweli wewe ndo unajua thamani ya mume. Nifanye nini mimi Guga? Acha ninenepe.
Hapana mume wangu. Kumbuka ile jukumu langu kwako. Hupasi kunisifia. Maana siku zote mapenzi hayanaga mafundo.
Twende tukaoge.